Yes, inakuwaje? Mimi naitwa W13. Bwana, huko mitandaoni bwana, kuna story ambayo ina trend sana inayomhusu msanii mwigizaji lakini pia ni rapper Rose Ndauka ambaye kupitia siku yake ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni jana, akawa ameandika ujumbe mzito sana, na huu ujumbe bwana ulikuwa umezua taharuki kwa baadhi ya watu kuulizana ilikuwaje Rose Ndauka anaandika ujumbe kama huu. Je, ilikuwa ni sawa kwake kuandika au ilikuwa kuna vitu fulani vya havijamuendea sawa, na ndio maana akaamua kuandika wimbo, kuandika ujumbe kama huu hapa. So ujumbe ukawa unasema hivi: huu ni mwezi wangu ambao kawaida nasherehekea kuongeza mwaka mwingine, na mara nyingi na kuwa na furaha ya kupitiliza, ila kwa hiki kipindi imekuwa tofauti, japo naomba Mungu akufanye uwe mwema wa kipekee. Kwa wale ndugu zangu na marafiki, vipenzi vyangu wa karibu sana, najua mnaogopa sana mkihofu chochote kibaya kinaweza tokea, na hata kuna muda hata mimi mwenyewe huwa naogopa, lakini kuna sauti ile ya ndani kabisa ikiniambia unaogopa kwa kosa gani? Kutoa maoni ni kosa? Kuongea mawazo yako juu ya nchi yako ni kosa? Je, kutomuunga mkono kiongozi mwingine na ukamchagua mwingine ni kosa? Kuwa chama tofauti na utawala ni kosa? Kama kweli ni kosa, kuna siku niliongea nikasema basi kutakuwa hakuna haja ya kuwa na vyama vingi, labda huenda tungeweza kusave pesa nyingi za kuwahudumia Watanzania na labda tungeweza kufanya makubwa zaidi, ili kama sio kosa basi yote iliyoorodhesha hapo hayatakiwi kutufanya tuogope. Tuwe na uhuru wa kuongea bila kumkosea mtu. Nidhamu na washauriwa watusikilize bila chuki wala kinyongo cha mtu. Aanze kuogopa kutekwa mara kuuliwa. Du, hiyo mbaya sana. Naomba Mungu kwenye huu mwezi ninaongeza mwaka mwingine, kamguse kila mtu afikirie taifa kwa manufaa ya wananchi. Amen. Kamalizia kuandika hivyo. So baada ya yeye kuandika huu ujumbe, watu wengi wakawa wanajiuliza ni kipi hasa kimetokea kwenye maisha ya Rose Ndauka, huyu mwigizaji maarufu lakini pia ni mwimbaji rapa mkubwa kabisa kwa sasa hivi. Kimemkuta kitu gani pa kuandika ujumbe huu? Of course ujumbe huu unahusiana na masuala mazima ya siasa, though amezungumza masuala mazima ya chama, why kuwe na mfumo wa vyama vingi wakati pesa hii inaweza kusaidia watu mahospitalini. So kaongea vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku point ni ile akawa anaongea, je, kuongea ukweli ni kosa? Kuongelea kuhusu chama fulani ni kosa? Kukosoa kitu fulani je ni kosa? So akawa anaongea hivyo vitu, na tukumbuke kwamba Rose Ndauka hivi karibuni pia alipata ajali ya gari na aliweza kushare kupitia kwenye Instagram page yake na watu wakaweza kuiona, waliompa pole walimpa pole. So ilikuwa hivyo, lakini yeye mwenyewe akawatoa hofu watu kwamba yuko salama na yuko vizuri, na hata hivi karibuni kasherehekea siku yake ya kuzaliwa na kuamua kuandika ujumbe huu hapa, ujumbe ambao watu wengine wametafsiri kwa jinsi wao wanavyojua, lakini pia wengine wamezukwa na taharuki wakihofia kwa nini Rose Ndauka ameamua kuandika ujumbe kama huu hapa ambao unaweza kuzua taharuki kwa watu. Kama watu walivyoandika kwenye comment, watu wengi wamecomment kwa kusema kwamba bwana tuzulia taharuki ndugu yetu, star mkubwa sana, why unaamua kuandika ujumbe kama huu? Kuna kitu gani hasa kinakutokea sasa hivi kwenye maisha yako? Je, kuna vitu uliwahi kupitia ama vitisho ambavyo unakumbana navyo na ndio maana ukaamua kuandika hivyo kwamba huogopi masuala mazima pengine ya kutekwa ama kuuliwa? Ndio vitu ambavyo pia amevimention kwenye hii post yake ambayo ameandika kwa kuongelea kuhusu issue nzima ya siku yake kuzaliwa. So Rose Ndauka ndo ameandika hivyo, na mimi pia niwasilishe kwa kuisoma hapa. Inaitwa W13 bwana, hope so tayari ushakuwa mwanafamilia kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele bwana, au sio? Ukifanya hivyo unakometisha bwana kwa mwanafamilia 69, kometisha zaidi na zaidi, au sio? Mimi na sign out, sign.